Maajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani, kuna mengine kusema naogopa jamani, ila tamaa ya moyo inanipelekea kufanya mimi twende kwengine na kwa mawazo na matendo. Oh. Ae, ae. Niko radhi kufanya chochote kwenye ulimwengu ila kushurutishwa. Mi mchawi wa usiku na mchana, ukijipindua na kunyamazisha na mazambi mimi kuwa mwanga na
Lakini mkuu, hapa kwenye kuja hapa hamna.
Dawa gani?
Kumbe.
Twanga hivyo hivyo. Tulia. Tulia.
Kuwa na makini. Mkuu. Atakuwa. Mkuu mwangalie. Ah. Wenye mbago, wenye mbago. Toroka eh. Toroka piga. Mgende. Mgende. Amke tena.
Hawezi kuamka.
Amke tena.
MSUKULE wangu nafanya kila kitu jamani, niliachiwa na babu hapa dunia.
Mwanangu, umekuja, matatizo yako yote hapo umeyafika, hapa umefika. Pana vyombo vikali kushinda sijui hata vile vilivyokutengeneza kwanza takataka. Usisikie babu, baba, iko vyombo
Hiyo safi hiyo.
Mimi nataka kutoka na hapa mambo yawe freshi sana. Sio tena kubusabuse sijui ya kupendea mate, hakuna. Au ukifika unaonekana hivi babu.
Unasema kweli?
Hali yao. Safi kabisa. Hapa umefika babu. Wewe tu mwanangu.
Wewe mzee bwana unaniambiaga hivyo hivyo baadaye wala moyo nipande mfinikiro ukumbuka yale. Hamna kitu.
Tafadhali usisikie. Bado hujakiona nini?
Bado sijakiona.
Kuja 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 pale. Hebu njoo. Njoo njoo njoo. Njoo njoo. Njoo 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 njoo. Njoo. Babu, angalia vyombo. Angalia vyombo.
Wapi?
Angalia vyombo wewe yako. Muona vyombo hivyo? Chombo iko? Chombo wacha wacha. Iko chombo bwana.
Hiki kweli chombo.
Usisikie wewe.
Hiki chombo.
Wacha wewe.
Ah, mzee wangu.
Nilikwambia usisikie. Ah, wewe takataka sijui nani kibuyu, sijui chula, sijui mjusi.
Na madhambi mimi kuwa mwanga na miliki msukule. Na madhambi jamani. Msukule wangu nafanya kila kitu jamani. Niliachiwa na babu hapa duniani. Chochote nachotaka na
Karibuni mtabiri Maya.
Shakaribia.
Nadhani unaweza kwenda kuendelea na kazi shambani kwako.
Sawa sawa.
Ule msukule ambao ulikuwa unasumbua shamba lako nimeshaumaliza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mtabiri. Kwa sababu hata mimi kwa kuingia kule shamba kwani napata tabu kusiingii kwa sababu ya uoga zaidi, maana nilikuwa na maajabu makubwa zaidi. Lakini kwa mradi mmefanikiwa, nashukuru mtabiri.
Nach neno.
Umeelewa?
Ah, sikuelewa.
Ana maana kwamba zawadi uliyoahidi timiza, usidanganye. Maana hii ni kazi ya wito, hii ni kazi ya jamii. Ni kazi ambayo ya kujitolea. Kama ukiahidi kitu utimize.
Tampa.
Ni kuku.
Kabisa ni gani?
Achague yoyote ule. Kikubwa ni damu tu. Asiwe kifaranga.
Sawa, nimekubali, nitaitimiza hiyo. Ahadi yake nitaitimiza.
Amekubali na ameelewa pia.
Bwana Kinyonga.
Ndio bwana Kibuyu.
Niambie ndugu yangu.
Da, safi tu, hali yako?
Biashara inaendaje lakini?
Ah, biashara Mungu anajalia inaenda salama. Karibu bwana.
Mimi nashukuru sana, asante ndugu yangu. Nikasema ngoja nije nikutembelee bwana.
Da. Basi bwana Kibuyu, karibu sana kama umekuja kunitembelea hapa.
Jitahidi sasa biashara yako iwe kubwa ndugu yangu.
Biashara sasa hivi ndugu yangu. Ila nitatokea.
Basi halina shaka ndugu yangu.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna vitu vingi havielezeki hapa duniani.